Mwamnyeto, mwamuzi anasema ni free kick inaelekea Yanga. Moja kati ya wapigaji wazuri sana wa mipira ile. Never Tigere, cheza golikipa anapangwa bado. Nafasi ile wanasawazisha Ihefu Sports Club. Wanasawazisha, alijitahidi kuruka karuka kweli kweli. Lakini Lenny Kissu inaonekana kama Yanga yeye ameshawazoea. Kwa mara nyingine tena anaisawazishia Ihefu. Free kick ilipigwa nzuri, ile kipa akacheza lakini haikusaidia. Rebound ile akaiokota. Lenny Kissu ananyanyua wakazi wa Ubaruku Mbarali hapa. Anaambia haiwezekani mkaja mkatamba nyumbani kwetu. Free kick ile ilipigwa moja kwa moja, Diarra akaicheza, lakini alikuwa karibu zaidi Kissu kuliko mabeki wa Yanga.
Moja kati ya wapigaji wazuri sana Never Tigere aliwaka ile akashindwa kuinasa moja kwa moja Djigui Diarra. Lenny Kissu alifunga bao la pili kwenye ushindi bao 2-1 dhidi ya Yanga msimu uliopita. Ana equalize na kuweka mzani sawa katika dimba la Highland Estate dakika 5 kabla kwenda mapumziko.
Ni moya moya. Mahundi anaingia nao ndani kwa kasi ile, tumbukiza chini chini huku ndani Mahundi, nafasi kwa Ilanfya! What a finishing! Hakuhitaji wala kutuliza, hakuhitaji kumwangalia golikipa, hakuhitaji kuangalia lango lilipo, amenyosha na kwenda moja kwa moja, yale yale, 2-1. 2-1 kwenye uwanja wa Highland Estate Ubaruku Mbarali mkoani Mbeya. Anaitumbukiza moja kwa moja kwenye nyavu, pasi maridadi ile iliyotoka pembezoni, kazi kubwa kabisa akifanya Mahundi, akachungulia akamuona pale Ilanfya, akaitumbukiza moja kwa moja kwenye nyavu.
Kabisa. What a finish! Shabani Msala akautambuka na mpira, piga kevu ya maana, Charles Ilanfya kushoto kwa mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector, wanatanua uongozi Ihefu. What a finish!
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.